Na kukaribisha sana URC. Amina watu wa Mungu. Nakukaribisha sana. Sisi tuko hapa kwa makusudi makubwa matatu. La kwanza kumwabudu Mungu. Na katika ibada tuna maombi, tunatoa sadaka, tunamsifu Mungu wetu. Na jambo la pili linalokutanisha hapa ni ushirika. Tungependa mtu anayesali hapa awe na rafiki hapa. Yaani usisali ukawa unaondoka umekaa mwezi hapa huna mtu anayekufahamu, ni aibu. Muulize jirani yako, nani anakufahamu? Muulize namba ya mchungaji unayo? Jina la Bwana libarikiwe. Usisali hapa alafu unaondoka hufahamiki na mtu yoyote. Lazima uwe na rafiki ambaye unafahamiana naye. Kwa nini? Kwa sababu sisi imani yetu hutegemeana. Hutegemeana. Wakati unapokuwa na shida unamwambia mwenzako, naomba uniombee. Naomba tushirikiane kuniombea. Ndiyo maana tunataka uwe na rafiki. Amina. Usiabudu hapa unaondoka, unakaa peke yako kama yule nyani mkubwa kule kwetu Iringa tunamuita Genda Yena. Ndiye linatembeaga peke yake. Wengine wanasema Genda Heka. Linatembea peke yake tu. Lisisogelewe na yoyote, hapana. Amina. Jambo la tatu ambalo linatufanya tuje hapa ni kuponywa na Mungu wetu. Sisi tunaponywa. Na hapa sijauliza tu, kuna watu walikuwa wanaumwa lakini Mungu amewagusa. Na especially kuna mmoja ambaye alikuwa anasikia maumivu makali sana hapa. Lakini hivi ninavyoongea, kabaridi kalishuka. Pia. Wakati tunaomba Roho Mtakatifu alininongoneza, kuna mtu anaumwa hapa, ninamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio. Wapo ambao walikuwa wanaumwa kabisa na wamepona katika maombi haya haya. Kwa hiyo tuko hapa kuponywa. Amina.